Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Ebana, inakuwaje wapenzi wafuatiliaji wa YouTube channel yetu online, karibuni tena na huu ni muda mwingine tena na mara ni nyingine tena. Ebana, kazi yetu ni kukuletea uchambuzi wa kila video mpya ambayo ina make headline, na muda huu tumekuletea uchambuzi wa video mpya ya Nakuja Remix by Balaa MC featuring Marioo Totobadi. Ebana, ni noma sana ebana, lakini kabla hatujaendelea kukuletea uchambuzi wa video mpya ya Nakuja Remix, tuchukue muda huu kuwashukuru wote ambao tayari mmesha subscribe kupitia channel yetu, lakini pia big shout out kwa wote ambao mmeungana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Na big shout out kwa wote ambao mnatumia muda wenu mwingi kufuatilia kila updates, video session pamoja na exclusive interview zote za mastaa wa Bongo, Nigeria pamoja na East Africa kiujumla. Ebana, lakini tuwakumbushe wote ambao ndo mara yenu ya kwanza mnatembelea katika chaneli yetu, hapo chini ya video hii kuna maneno yanasomeka subscribe, hakikisha unayabonyeza, pia una click alama ya kengele ambayo itajitokeza kwa ajili ya kupata kila notification, nazungumzia kila taarifa ya video zote ambazo zitakuwa zinadropishwa day after day kupitia official YouTube channel yetu ya Shafii TV Online. Ebana, wimbo wa Balaa MC Wanakuja ni moja kati ya ngoma zangu pendwa kabisa za Singeli, lakini pia tumeona ni moja kati ya ngoma ambayo ilipata airtime ya kutosha, kwani tulimwona Mima alifanya remix ya Mheshimiwa, lakini end of the day mtu mzima Marioo Toto Badi ameielewa ngoma yanakuja na akaweza kumuita Balaa MC wakaweza kufanya remix. Bana, of course Marioo for the first time anafanya ngoma ya Singeli, lakini tumeona pia amepita fresh. Big shout out kwa Marioo, lakini big shout out kwa Balaa MC. Ni moja kati ya wasanii ambao wanaipeleka mbali industry ya mziki wa Singeli. Bana, by the way video ni kali, tumependa pia short pamoja na wedi, tumependa creativity kwa kizazi, mavazi ya Balaa MC pamoja na Marioo, bila kusahau pia location. Bana, mara nyingi na kwa uzoefu wangu natambua kwamba msanii akitoa ngoma na wakaja wakafanya remix, basi msanii ambaye ni tofauti na yule mmiliki wa ngoma mara nyingi itakuwa ameielewa ngoma. So tumeona pia Innoss'B alifanya ngoma ya Yope, lakini Diamond Platnumz akamfuata kwa sababu aliielewa, wakafanya Yope remix. Na by the way pia mtu mzima Meja Kunta alitoa ngoma ya Mamu, lakini Mr Blue akamfuata Meja Kunta, wakafanya remix. Bana, lakini kwa uelewa wangu pia natambua kwamba sio kitu kidogo msanii wa Singeli ambaye pia ni chipukizi. Tumeona Balaa MC amekuja kwenye industry siku kadhaa zilizopita, lakini leo hii mtu mzima Marioo ameielewa ngoma yake anakuja na akaona bora wafanye remix, na ngoma inapatikana katika YouTube channel ya Official Marioo na inafanya poa. It means ngoma pia soon itamake headline katika digital platform zote. Big shout out tena na tena kwa Balaa MC, endelea kupushi industry ya game la mziki wa Singeli, lakini pia big shout out kwa Marioo kwa kuweza kusapoti na kuonesha by the way ambavyo ameappreciate kipaji cha mtu mzima Balaa MC na ngoma yake yanakuja. Bana, mimi sina mengi sana, lakini kama una chochote ambacho ungependa kuongezea, basi unaweza uka drop comment yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini kabla sijakuaga, nikukumbushe tu kunifuatilia katika mitandao ya kijamii ambako natumia jina moja tu la Shafii the Honest, nazungumzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Itakuwa umetisha kinoma noma na itakuwa kizazi sana. So tutakutana tena next time kwenye updates nyingine tena ambayo itakuwa inaendelea kumake headline katika digital platform zote, bila kusahau katika mtandao wa YouTube. So niwatakie utazamaji mwema wa vipindi vyote ambavyo huwa vinarushwa live kupitia official YouTube channel yetu. Bana, bye bye, hivyo yani.